Karibu.
Yoyote uonayo huku katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu. Ukichukiwa na wenzako na ukijaribiwa, Mwokozi yu karibu sana, maombi asikia. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atasifu Yesu.
Shangilieni kanisa, shangilieni, shangilieni. Haleluya, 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 haleluya.
Ukiwa mwana mpotevu na mbali na babako, amani unakosa sasa, urudi kwake Yesu, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na hatia na atamsifu Yesu.
Tuombe kabla hatujaketi.
Let's pray.
Naomba tuombe. Mtakatifu Muumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu mwema ulioufanya kwetu. Asante kwa ajili ya pendo lako. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa ajili ya watumishi wako. Na asante kwa siku maalumu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana katika kipindi hiki na muda huu ambao tumeutenga kwa ajili ya kumtunuku kwa shughuli hii ya maarifa aliyoyapata kuhusu neno lako. Tuwezeshe Bwana katika hatua hii nyingine kama ambavyo umekuwa nasi katika ibada ya kwanza, na sasa Bwana tunajikabidhi mikononi mwako tunapoanza hadi kufika hitimisho. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba kushukuru. Amen. Tuketi.
May be seated.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Namshukuru Mungu kwa wema wake
God for His mercy
kwa siku ya leo kuwepo mahali hapa.
on this day to be among.
Kama mchungaji alivyosema wakati wa ibada ya kwanza,
Just like the pastor said on the first part service,
na mimi pia niseme najisikia fahari
myself, I say I feel very honored
kwa jinsi ambavyo mnanipa ushirikiano wakati wote.
how you welcome me every time.
Nipo kama nilivyo ni kwa sababu ya maombi yenu pia.
The way I am, it's because of your prayer.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya Mungu tunategemeana sote.
The work of God, we hold on each others.
Sina maneno ya kutosha zaidi kwa ajili ya upendo ambao mnauonyesha kwangu kila wakati pamoja na familia yangu.
I don't have so much word to say for the love you show myself and my family.
Lakini niseme Mungu awabariki
But I must say, God bless you.
na Bwana awe nanyi katika nyakati zote.
And may God remain in you in all time.
Na hasa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa mstari wa mbele kwa pamoja nami kuhakikisha niko salama kiroho na kimwili.
Especially the servant of God who continue to make sure I am safe spiritually.
Ndugu zangu, muda huu tuko mahali hapa kwa ajili ya kuweza kumtunuku mchungaji wetu ambaye alihitimu mafunzo yake ya teolojia.
My beloved, we are here to honor our pastor who completed his study for theology.
Hakuweza kufanikiwa kuwepo miongoni pamoja na wengine mwezi ule wa 10,
He was not able to be with the group in October,
na chuo kikaona ni vema kwamba basi kwa heshima ya mtumishi wa Mungu basi tuweze kuja na kufanya hivyo mahali hapa.
and the institute thought it was good to come and do that here.
Mara nyingi huwa ni nadra sana, lakini wakati mwingine kwa wakati fulani hivi kwa hali duni huwa inatokea mara chache.
Sometimes it happens, but it's not some of regular.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatutakuwa na mambo mengi,
We won't have too much stuff.
na mambo machache ya kueleza nilionayo hapa
Few things that I have here
kwa niaba ya mkuu wa chuo
on behalf of the leader of the institute
ambaye tungeweza kuwa naye hapa, lakini kwa sababu alihisi mafua wiki iliyopita akasema asingeweza kuja.
that he was planning to be here, but due to the health reason, he was not able to make.
Kama mnavyojua wenzetu wa ngozi nyeupe,
As you know, those other folks on the different skin color,
mafua kidogo tu tayari corona.
just a small flu, they might think it's other things.
Wakati sisi tunaenda shamba na homa tunarudi nayo na mambo yanakwenda.
When we go into farm, even with a very ill, but that's how it is.
Lakini ndio hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
May God help us.
Basi kwa niaba yake
So on his behalf,
naomba nieleze machache, alafu nitaenda hatua ya pili ya kumtunuku.
let me speak few things, and then on that we're going to go to service of graduation.
Baada ya hapo kutakuwa na picha chache,
And after that, there will be few pictures.
na baada ya hapo kutakuwa maombi,
And after that, there will be prayer.
alafu tutasikiliza kwaya,
And then we're going to hear from the choir.
alafu mchungaji nitarejesha kipindi kwa mchungaji.
And I'm going to return the program to the pastor.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Lakini kabla sijaendelea,
But before I continue,
niweze kuongeza mambo machache ambayo kwa kweli yamenijenga kwa hatua nyingine.
I want to congratulate for few things that have really built me.
Kwanza nipongeze idara ya utafsiri.
First of all, let me congratulate the Department of Interpretation.
Mchungaji Polidoro alisema tuna tabia ya kusifiana, mtu akishakufa ndio unaenda Walmart kununua maua.
Pastor Polydor said most of the time we wait for someone to be deceased in order to go buy flowers.
Lakini ni vizuri pia kupongezana tukiwa hai.
But it's good to give those flowers while we're still alive.
Nakumbuka wakati mwingi ninapokuwa ninazungumza watafsiri wao wanapata taabu sana.
You remember most of the time when I'm talking, I'm an interpreter, I have a really hard time.
Mimi nimpongeze kijana wangu hapa pamoja na kupendeza, lakini leo ame advance kweli kwenye kutafsiri.
Let me congratulate my young man for his advance.
Lakini kwa mara ya kwanza kumuona Modeste na yeye anatafsiri.
And for the first time to see Brother Modeste interpreting.
Kwangu mimi lakini. Kwa hiyo kiongozi wa idara hii hongera sana.
So the leader of the department, congratulations.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pia nimpongeze mwinjilisti Juma.
And then let me congratulate Evangelist Juma.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara nyingi anapohubiri huwa anafuatilia mifano anayotoa na ujumbe anaohubiri.
When he preaches, pay attention for the example that he gives.
Na mifano yake huwa sana inashabiana na ujumbe, na ujumbe unaeleweka na watu wanaelewa nini anachotaka kuzungumza.
And the example goes very well with the message and people understand.
Hongera sana mtumishi wa Mungu.
Congratulate, man of God. Congratulations.
Lakini hasa nidhamu anapokuwa madhabahuni anapozungumza ujumbe.
And mostly is the The discipline that he has when he's at the altar.
Discipline. Ubarikiwe sana.
Be blessed, man of God.
Kazi yako ni njema na ninaamini wengi wanapopokea ujumbe wanaponywa.
Your work is very good. And I believe when many people hear the message, they be blessed.
Jambo la tatu, nipongeze kwaya. Sijui imekuwaje wamenisurprise kweli na uniform. Nafikiri nitaulizwa Colorado wamegraduate wangapi, nitaulizwa hilo swali.
Thirdly, I wanted to congratulate the choir. I'll ask Colorado how many people graduate.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Na pia mwisho lakini sio kwa umuhimu, nipongeze bendi.
And lastly, but not last, I want to congratulate the band.
Nilikuwa najua tu ya Mungu ndo anachezaga sana, lakini leo nimeona kina ya Mungu wengi sana kwenye bendi.
I thought Yamungu was the only one dance, but today I saw so many people.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho kabisa ni kuombe mgeukie jirani yako mwambie umependeza sana.
Lastly, I want you to turn to your neighbor and tell them they look very beautiful.
Haleluya. Kupendeza. Ni vizuri. Unajua kuna mwingine ana miezi 6 hajaambiwa na mumewe amependeza.
It's good. You know, some people have 6 months and I've not told that they look good.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi naomba nizungumze machache.
Therefore, I want to speak few things.
Hali ya kanisa na umuhimu wa elimu sahihi ya imani ya Kikristo.
The way of the church and the most important in Christians,
Ndugu zangu washirika pamoja na wachungaji,
beloved members and the pastors,
Bwana Yesu apewe sifa.
may Jesus receive the glory.
Bwana ni mwema
Jesus is good all the time.
wakati wote. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu Mwenyezi kwa ulinzi, baraka na neema,
And mostly I want to thank God for peace and grace,
grace. Baraka na neema zake kwetu.
for his peace and grace to us.
Bwana ametujalia neema ya kukutana hii siku ya leo
He has given us grace to meet here today
kwa ajili ya kumtukuza na vile vile shughuli hii ya kumpongeza mtumishi wa Mungu
to uplift him and to congratulate the man of God,
pamoja na watumishi wengine waliohitimu miezi michache iliyopita.
among with other servant who completed a couple months ago.
Pia napenda kutoa shukrani zangu
And I want to give my thanksgiving
kwa mchungaji kiongozi pamoja na baraza la kanisa
for the pastor, leader pastor, or senior pastor, and the whole
na washirika wote wa kanisa hili kwa ujumla,
board and the whole church
kuwaunga mkono watumishi wa Mungu
for continue to support the man of God
na kukubali kuwa wavumilivu katika muda huu ambao tunakwenda kufanya shughuli hii.
and to continue to be humble even into this particular time that we are about to do.
Hakika huu ni upendo wa kweli
This is a true love
na moyo wa ushirika katika mwili wa Kristo.
and the heart of communion in the Spirit of Christ.
Ningeomba sote kwa pamoja tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya jambo hili.
I will say all of us to put our hand together for this moment.
Wapendwa katika Kristo, kabla hatujahitimisha shughuli hii, napenda kuelezea mambo machache muhimu sana kama ifuatavyo.
Beloved in Christ, before we completed this ceremony, I want to address a few things.
Kwanza ni kuhusu chuo.
First of all, it's about the institutes.
Chuo chetu kinaitwa Ministry Maker
Our institute is called Ministry Maker University
University ambacho makao yake makuu yapo Smithville, Indiana.
and is boarded in Indiana.
Ni chuo cha madhehebu mchanganyiko, interdenomination,
It is an institute of multiple churches,
na hakiko chini ya dhehebu fulani.
and it's not under any particular church,
Lakini misingi ya imani yake au doctrine ni ya Kipentekoste
but the doctrine is from the Pentecost and other evangelical churches.
na makanisa ya Kiinjili. Kwa hiyo chuo kinawakaribisha watu wote wenye sifa za utumishi na wenye
Therefore, the institute welcomes everybody who have a calling,
wito halisi ili kujiunga waweze kuongeza maarifa ya neno la Mungu
the true calling, so they can continue to push the word of God
na hatimaye kulisaidia kanisa katika maeneo mbalimbali ya huduma.
and truly to help the church even in ministry.
Katika mahafali ya mwaka huu ambayo ndio ni sehemu ya hii ya leo,
And in this particular year, on this year and especially today,
wahitimu waliohitimu ni watumishi katika ngazi tofauti tofauti kama ifuatavyo.
those that were enrolled there from different level as they follow.
Tulikuwa na wachungaji ambao wanaongoza kanisa, wachungaji 18,
We had 18 leader pastors,
na kati yao wachungaji viongozi kwa maana ya senior pastors walikuwa 15,
and under those senior pastors, there were about 15 other pastors, and other helper pastors were about 13, 3.
na wachungaji wasaidizi walikuwa watatu.
na wazee wa kanisa 6
and the elders 6,
na viongozi wa idara 6 pia.
and other department leader 6.
Kwa hiyo tulikuwa na jumla ya watu waliohitimu zaidi ya 28.
So in total we had over 28 people.
Lakini jumla kabisa walikuwa ni 30 kwa sababu wawili hawakuwepo hapa Marekani.
But truly there were about 30, but 2 of them they're outside of US.
Na graduation ya mwaka juzi walikuwa wachungaji 14.
And last year we had 14 pastors.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kuhusu hali ya kanisa,
And the way of the church,
kuhusu hali ya sasa ya kanisa la Kikristo,
and now the way of the Church of Christ,
kama inavyofahamika kwamba hali ya kanisa kwa sasa ni mbaya kuliko hata miaka ya huko nyuma.
as we know nowadays in the church, it is bad compared to the older days.
Na kama tulivyosikia neno la Mungu pia muda mfupi uliopita,
And as we heard the message of God a few minutes ago,
kuna magonjwa sugu ambayo yanalikabili kanisa.
there are very terrible illness that have captured the church.
Mojawapo ni ukosefu wa maadili ya uongozi bora
And one is a lack of a true leadership,
na lack of Christian ethics.
lack of Christian ethics,
Kwa hiyo kuna ukosefu wa maadili ya kanisa
lack of Christian ethics and good leadership.
na uongozi bora. Kama ujumbe ulivyokuwa unasema, kukaa ndani ya Kristo
As the message says, to be in Christ
ili tuweze kuchange utambulisho wetu.
so we can change our identity.
Lakini la pili, hali mbaya ya mahusiano ya ndoa na familia.
But secondly, it's a bad relationship in marriage and families.
Tunaona maisha ya wanandoa wengi wanapitia hali ya kutishiana na wengine hata kufikia hatua kutishiana, kuitiana polisi na kufukuzana ndani ya nyumba.
We see so many marriage couples nowadays, they are live a life of attacking one another, even to involve the police,
Na majanga mengine yanayotia aibu kanisa, kama mlivyosikia wiki chache zilizopita, ambapo jana wamezikwa watu watatu kwa tukio la aibu.
and other things that even bring shame into the church.
Na yote yanatokea kwa watu ambao ni Wakristo na wala sio kwamba ni wapagani.
And those things take place to Christian and not the pagans.
Lakini pia tunashuhudia kuwepo na wanaume wengi waliogeuza nyumba zao kuwa baa za kunywea pombe.
And we witness even so many men who have turned their houses to be a bar.
Kwa ujumla, kanisa linapitia hali ya tishio la watu kutokubadilika maisha.
Truly, the church has gone to a time where people are not really transformed.
Jambo la tatu, matumizi mabaya ya karama na kusingizia kila kitu Bwana amesema.
Third, it's a bad usage of the spirits and saying that God said.
Jambo la nne, mazoea, na watu wamekuwa Wakristo wa mazoea na kuhesabu miaka ya kukaa kanisani, lakini hakuna mabadiliko ya kweli.
And fourth is a repetition. People sit in church for so long, but there's no change, truly.
Jambo la tano, mitazamo hasi kati ya mtu na mtu,
Fifth is a way of seeing things between two people.
na watu wanaishi katika mashaka ya kurogwa
And people live in a way of fear of
kiasi kwamba hata kwenye misiba wakati mwingine watu hawali tena, na saa nyingine wameenda mbali zaidi kiasi kwamba baadhi ya Wakristo wakiwemo wachungaji hawawezi kushirikiana na wengine kwa kuogopa kurogwa ama kuwekewa sumu.
even a fear of being poisoned to a different activity such as funerals or party.
Pia kiwango cha ukosefu wa nidhamu,
And lack of disciplines and hypocrisy,
discipline, unafiki, ubaguzi,
hatred,
ukabila
tribalism, and hatred.
na chuki vimetawala kiasi kwamba watu hawaoni tena aibu kuviishi, yani kuwa katika maisha hayo.
They have captured, and so many people are not able to live that lifestyle.
Lakini ajabu zaidi kanisani ni kwamba Roho Mtakatifu tuliye naye kwa kanisa la sasa
But what shocks a lot, the Holy Spirit that we have in the life of and the church of today,
ni roho anayeona wachawi tu ndani ya kanisa,
it's a spirit that sees only witchcraft in church,
lakini mengine hayo hayaoni.
but other thing does not see.
Unaweza kuuliza jirani yako, roho wako anaona nini?
You might ask your neighbor, what does your spirit see?
Muulize jirani yako, roho wako anaona nini?
Ask your neighbor, what does your spirit see?
Roho wa siku hizi anaona wachawi tu kanisani,
The spirits of nowadays only see witchcraft in church, but does not see people with hatred.
lakini haoni watu wenye chuki, haoni watu, Kiswahili cha Kongo naita masutwa.
They do not see people with gossiping.
Bwana atuhurumie.
May God have mercy.
Sita, kila mtu anataka kuwa namba moja
6, everyone wants to be number one
na majina makubwa makubwa
with the big names and a very Intimidating language.
na lugha za vitisho. Unajua siku hizi kuna simu inaitwa, wanaita sijui ndio hapo, sijui 15, unayo wewe?
You know, nowadays they have Apple 15.
Sio ndio hiyo?
No.
Sasa wanaita Pro Max.
They call it Pro Max.
Kwa hiyo siku hizi kuna mabishop nao wanaitwa Bishop Pro.
Nowadays they have a bishop who are called Bishop Pro.
Kuna Apostle Pro.
They are Apostle Pro.
Kuna Prophet Pro.
They are Prophet Pro.
Sasa sina hakika kama Juma naye atajiita Evangelist Pro.
So I'm not sure if Juma will call himself Evangelist Pro.
Lakini pia hata kwa uchungaji
But again, even to pastors,
tulikuwa kuna watu wanaitwa reverend.
there are those who are called themselves reverends.
Siku hizi kuna right reverend.
Nowadays they are right reverends.
Lakini zaidi kuna most reverend.
But now there's most reverends.
Kwa hiyo watu wanapenda majina makubwa makubwa
So people want those big names or titles and a very intimidating word.
na lugha za vitisho. Mara utasikia mchungaji anamwambia mshirika,
Sometimes you hear pastor tell a fellow, do you know who I am?
unanijua mimi ni nani? Nitakuonyesha, nitakushughulikia.
I will show you. I'm going to do something.
Mimi ndio nilianza kanisa hili.
I'm the source of this church. I'm the one who started this church.
Kanisa hili ni la kwangu.
This church is mine.
Kanisa limetoka kuwa mali ya Kristo, sasa imekuwa ni mali ya watu.
The church came from being a Christ and now it's belonged to someone.
Au utasikia mkitaka kuondoka ondokeni wote,
But you hear, if you want to leave, leave all of you.
bora nibaki na watu wachache
It's better I remain with few that accept me.
wanaonikubali. Mwisho wa kunukuu.
And after all this, it's because
Haya yote ni kwa sababu ameshauriwa kuhusu jambo fulani,
it was advised about a particular thing.
na siku hizi kanisa ni mali ya watu.
And nowadays the churches belong to people.
Lakini ukweli ni kwamba cheo
But the truth is, the title
ama wingi wa
or the
elimu
knowledge
hauwezi kusaidia mtu kuwa mtakatifu sana.
cannot help someone to be holy.
Lakini ni utaratibu tu wa kimungu ambao ametupa.
But it is a structure of God that has given to us.
Tunahitaji msaada kulisaidia kanisa.
We need help into order to help the church.
Nini kifanyike katika hali hii ya kanisa?
What can we do in this particular moment of church?
Yafuatayo ni mambo ya kuzingatia.
The few things that follow are the things to keep in your head.
Kanisa linahitaji moja, karama ya kupambanua roho.
The church needs, one, the gift of seeing the Spirit.
Kwa sababu tunapokosa karama ya kupambanua roho,
Because when we lack that gift of spirits,
hapo ndipo tunakuwa na watumishi wengi wajanja wasiokuwa na wito.
that's when we see so many servants who are not very called.
Namba mbili, kuandaa watumishi katika nyanja zote za huduma.
Second, to prepare servants in all sorts of departments.
Kila kazi ina miiko yake.
Every work has its own structure.
Utafiti unaonyesha kwamba
By
research,
research have shown
wanaofanya vizuri zaidi wengi wao ni wale ambao wamepata malezi mazuri ya kichungaji
the one that do good are the one that were carried and being taught in the pastorate ways,
au wamefanya kazi chini ya wachungaji wengine.
or they have served under other pastors.
Na katika jambo hili
And on this thing,
kabisa niombe kumpongeza mchungaji Polidoro
let me congratulate Pastor Polidor for his humbleness
kwa unyenyekevu wake tangu alipopewa majukumu na mchungaji Lupande
since we were giving the job by Pastor Lupande, and to continue to be faithful and to do very faithful.
na kubaki kuwa mwaminifu na kufanya kwa uaminifu. Tunapothamini wabeba maono,
When we honor those who carry the
the vision, tunatengeneza safari ndefu na iliyo na mafanikio ya kiutumishi.
visions, we build a very way that has success in ministry.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema,
2 Timothy,
basi wewe mwanangu uwe imara katika neema iliyo ndani ya Kristo Yesu, na mambo ambayo ulisikia nikiyasema mbele ya mashahidi wengi uwakabidhi watu waaminifu ambao wataweza kuwafundisha na watu wengine. Jambo la tatu,
third,
elimu sahihi ya neno la Mungu.
the true knowledge of the Word of God.
Tunahitaji elimu sahihi ya neno la Mungu ili tuweze kuwafundisha watu maadili ya Kikristo.
We need the true knowledge of the Word of God so we can teach people the way of Christ.
Ulimwengu wametokea watu wengi akina Kibwetere,
In this world, there are so many people who have come out like Kibwetere.
wameunguza watu kule Uganda,
They burned people in Uganda.
na wengine wamezika watu kizembe huko Kenya,
And some people were buried in Kenya.
na watu wanadanganywa kwa sababu ya kukosa maarifa.
And people were being deceived for lack of understanding.
La nne, mfumo bora wa huduma na malezi,
And fourth, a good structure of
huduma na malezi, ministry, yes, Ministry and careness ya huduma ya vijana.
service and ministry. Ministry and careless of the youth.
Tunahitaji kuwalea washirika kuanzia wakiwa watoto na vijana ili kuwa na kanisa lililo bora na lenye maadili mazuri.
We must carry the member from the very young age in order to have a good.
Na jambo la tano, mfumo bora wa malezi ya familia.
And fifth is a good way of a family structure.
Kile tunachofundishwa kanisani kiendane na mafundisho au maadili yanayofundishwa na kwenye familia pia.
Everything that we have been taught in church must be go hand to hand even with the teaching at home.
Kama mchungaji anamwambia binti kwamba nguo uliyovaa sio nzuri, baba na mama nao wamwambie hivyo hivyo.
If a pastor tells a young lady that the dress you wear is not good, the same thing must go to the father.
Wachungaji tukisema nguo uliyovaa sio nzuri, mama anasema waache hao, wana wivu hao.
If the pastor say your dress is not good and the mother say those people are very jealous,
Sasa mkiharibikiwa mnaanza tena wachungaji mtuombee.
and then later on you ask for the pastor to pray.
Mwambie jirani yako ache usumbufu.
Tell your neighbor, stop it.
Madhara yatokanayo na kukosa elimu sahihi ya neno la Mungu.
The consequence that comes when there's lack of teaching of Word of God.
Kumekuwa na imani potofu kwamba elimu ya neno la Mungu, teolojia, haihitajiki.
Now there is a bad faith or belief that the theology, it's not needed. Thank you.
Huu ni upuuzi wa kupigwa vita na kutupilia mbali kabisa.
This is the ignorance that we need to throw away and to fight truly.
Tukumbuke kwamba elimu bila Roho Mtakatifu ni sawa na Ufarisayo
We must remember that the knowledge without the Holy Spirit is just like the Pharisees or the Catholics.
ama Ukatoliki. Lakini pia Roho Mtakatifu bila elimu ni sawa na uzushi au mazingaombwe, maji,
But again, the Holy Spirit without knowledge is just like magic.
magic. Pengine kinachowachanganya watu ni kuhusu maana ya neno teolojia.
And the things that confuse people is the meaning of theology.
Neno teolojia maana yake ni elimu ya neno la Mungu.
The word theology meaning is the word of God.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 anasema, jitahidi kujionyesha kwa Mungu kuwa umekubaliwa na yeye, mtendakazi asiye na sababu ya kuona aibu, ukitumia kwa usahihi neno la kweli. Jiepushe na maneno mabaya yasiyo na maana, yasiyo ya utaua, sio utawa, utaua, goldness. Kwa maana hayo huzidi kuwatosa, yani kuwaondoa watu katika kukosa hekima ya Mungu.
God.
Lakini pia Methali 4:13 inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Matendo 18:28-28 inasema, basi akaja Efeso Myahudi mmoja jina lake Apolo, mwenyeji wa Alexandria. Yeye alikuwa mtu mwenye uwezo mkubwa wa kunena, pia alikuwa hodari katika maandiko. Alikuwa amefundishwa katika njia ya Bwana, naye alikuwa na bidii katika roho, naye alifundisha kwa usahihi juu ya Yesu, ingawa alijua tu ubatizo wa Yohana. Apolo alianza kunena kwa ujasiri mkubwa katika sinagogi, lakini Priscilla na Akila walipomsikia walimchukua kando na kumweleza njia ya Bwana kwa ufasaha zaidi, kwa usahihi zaidi. Kwa usahihi zaidi. Naye Apolo alipotaka kwenda Akaya, ndugu wa Efeso walimtia moyo, wakampa barua ya kumtambulisha kwa ndugu wa huko. Alipofika huko aliwasaidia sana wale watu ambao kwa neema ya Mungu walikuwa wameamini, kwa maana kwa uwezo mkubwa aliwakanusha, yani aliwasisitizia hadharani. Tafsiri nyingine inasema kabisa kabisa, aliwasisitizia Wayahudi waliokuwa wakipinga, akionyesha kwa njia ya maandiko kwamba Yesu ni Kristo. Huyu ni mmoja kati ya wasomi. Endelea.
This is one among those who are the students,
Lakini pia alihitaji maongozi ya Roho Mtakatifu.
but he needs the guide of the Holy Spirit.
Kwa hiyo tunaposoma pia tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
Therefore, when we read the scripture, we need the power of the Holy Spirit.
Elimu bila Roho Mtakatifu ni sawa na ufarisayo.
Knowledge without the Holy Spirit is just like the Pharisees.
Madhara ya kukosa elimu sahihi ya neno la Mungu katika kanisa.
The consequence of lack of the Word of God in church, or the translation.
Tafsiri sio sahihi. Mfano, mchungaji mmoja aliwahi kusema, na nukuu,
Example, one pastor said, and I quote,
kitabu cha Wakorinto
the book of Corinthians
kimeandikwa na Wakorinto mwenyewe.
was written by the Corinthians themselves.
Sema amen.
Say amen.
Akitokwa jasho kama mimi hapa na kufutafuta.
And he was sweating like me and wiping.
Lakini mwingine aliwahi kusema dubu
But the other used to say, bear
ni ndege mkubwa sana,
is a big bird when the bear is an animal, not a bird.
wakati dubu ni mnyama. Mwisho wa kumnukuu.
That was the end of quote.
Muombaji mmoja pia kwenye chumba cha maombi
And one prayer warrior in the prayer room, when he was giving prophecies, and said, and I quote,
alipokuwa anatoa unabii alisema, na nukuu, someni Waefeso wa pili.
read the second Ephesians.
Watu waliposinzia sinzia akasema Bwana anasema someni Waefeso wa pili.
And when people were sleeping, he said, God said, read the second Ephesians.
Mwisho wa kumnukuu.
The end of quoting.
Tena kwa kusisitiza kabisa, ni mimi Bwana ninasema.
And then by insisting, I am the Lord, I said.
Hallelujah.
Hallelujah.
Rikarabasekende.
Rika, rika, saba, keke.
Ovyo.
Ovyo.
Mwinjilisti mwingine alisema, na mnukuu, mamajusi ni mijusi mikubwa sana.
And the other evangelist said, and I quote, Mama Juicy, they are the big Mijusi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pokea katika jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Mijusi ilimtolea Bwana sadaka kama inavyokuja Christmas hapa.
Mijusi give the offering to God. Just like a Christmas is coming.
Mwisho wa kumnukuu.
The end of quote.
Makosa kama hayo hayahitaji Roho Mtakatifu au unabii.
Those mistakes such does not need the Holy Spirit or prophecy.
Yanarekebishika kwa elimu tu.
They must be fixed by the knowledge itself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jambo lingine ni kuzuia kufikia kusudi sahihi la kuhubiri kwetu.
The other thing is to prevent the purpose of our preaching.
Ninazungumzia kuhusu madhara ya kukosa elimu sahihi ya neno la Mungu.
I am talking about the consequence of lack of the teaching of Word of God.
Na jambo lingine ni kudumaza watu kiroho.
The other thing is to
Yaani watu kuto kukua kiroho.
lack of growth in spirits.
Mwisho, natoa tahadhari kwamba
And I am giving warning that
sio kila anayesoma elimu ya teolojia
it's not that every student of theology
kwamba anakwenda kuwa mchungaji.
that he must be a pastor.
Kuwa na elimu ya teolojia ni muhimu
To have a theology knowledge is important
kwa sababu sote tuna jukumu la kushuhudia neno la Mungu.
because all of us have an obligation to witness the word of God.
Lakini elimu ya teolojia haikufanyi sasa ndio umequalify sifa zote za kuwa mchungaji.
But the knowledge of theology does not qualify you to be a pastor.
Kuna sifa za mtu kuwa mchungaji.
There is a principle or criteria of someone to be a pastor.
Kuna mchakato, process ya mtu kuwa mchungaji.
There is a process for someone to be a pastor.
Siku hizi utakuta watu wametoka Tanzania ndege moja,
Nowadays you find people came from Tanzania in the same plane,
na mlitoka kule wote ni washirika wa kawaida.
and you guys were just normal fellow men.
Mnafika tu Chicago unakuta mwenzako ashavaa kola shingoni.
And you get to Chicago, you find your beloved already have a calling in the neck.
Unamuuliza, wewe tangu lini ulikuwa mchungaji?
And you ask, since when you became a pastor?
Si mchungaji fulani yule wa LD aliniwekea mikono.
And he say, oh, remember the pastor from LD put the hand on me.
Kwa hiyo unakuja na mwenzako kwenye ndege ana kola yake kwenye mfuko hapo.
So you come with your friend in the flight and they already have their calling in the pockets.
Uchungaji haugawanywi kama njugu.
The pastory does not been distributed like candy.
Uchungaji ni mchakato.
The pastory, it is a process.
Kwanza lazima uwe na wito.
First, you must have a calling.
Pili, uwe na karama.
Second, you must have a gift.
Tatu, lazima uwe chini ya mtu.
Third, you must be under someone.
Hakuna Elisha bila Eliya.
There is not Elisha without Elijah.
Hakuna Joshua bila Musa.
There's no Joshua without Moses.
Hakuna Paulo bila mitume Barnaba na wengine.
There is no Paul without other disciple, Barnabas and such.
Hakuna Timotheo na Tito bila Paulo.
There is no Timothy and Titus without Paul.
Na hakuna Apollo bila Priscilla na Akila.
And there is no Paul without Priscilla and Aquila.
Lakini pia mafunzo rasmi ya huduma ya kichungaji na malezi ya kichungaji
But again, the true teaching of pastory
na maadili na miiko ya kichungaji
and the principles
na pia uongozi wa kichungaji.
and the leadership of pastory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Siku hizi kumekuwa na mlipuko wa watumishi
Nowadays, there is a big awakening of servants, especially pastors.
na hasa wachungaji. Wachungaji wa kujipachika.
The pastor who just put themselves there.
Napenda neno moja la Kibembe,
I like this one word in Kibembe.
wanasema kujipachika, wanasema kuitondea.
They said, they say is to
Nimetamka sawa Mama Elia, eh?
intoneka.
Kwa hiyo kuna wachungaji wa kuitondea.
So there's pastor of to indondeka.
Oh, mjomba vipi? Amen, haleluya.
Hallelujah.
Hata mimi hiyo nimeipata, lakini tunaendelea.
Amen. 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 Amen.
Hiyo Tanzania tunaita lugha gongana.
In Tanzania we say it's a Lugagonga.
Wachungaji wa kujipachika,
The pastor who put themselves,
jambo linaloondoa hadhi ya heshima ya kanisa
the things that take away the respect of the church or the honor of the church in front of the family,
mbele ya jamii na kanisa kukosa ushuhuda kutokana na vituko.
or the church to lack testimony due to the craziness or messiness.
Kwa Kiswahili kingine, ili neno sidhani kama atalipata kwa Kiingereza, kuna vituko, kuna vimbwanga na kuna vijimambo vinavyofanywa na watu hao wasio na nidhamu ya utumishi na uongozi.
Amen. Amen. Amen.
Hatari zaidi ni kwamba hawataki kufundishwa
What's scary most is they do not want to be taught,
na wala hawafundishiki.
or they are not teachable.
Wanajua yote, tena wanajua kuliko hata Roho Mtakatifu,
They know everything. And they know even beyond the Holy Spirit, because they know everything.
maana wanajua kila kitu. Kwa bahati mbaya hawajui kwamba hawajui.
And suddenly, they do not know that they do not know.
Wakorintho wa kwanza 8:2 inasema,
1 Corinthians 8 said,
mtu awaye yoyote anayedhani kwamba anajua kitu hajui kama impasavyo kujua, lakini mtu ampendaye Mungu anajulikana naye.
Amen. Amen.
Mwisho, ndugu zangu, kila mmoja wetu atambue kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya ili kurekebisha mambo katika kanisa.
My beloved, every one of us must know that we do have a big work to do in order to fix things in church.
Tunahitaji kuishi maisha yenye mfano wa kuigwa
We must live a life that it's
na kuwa na imani thabiti ndani ya Kristo.
and a great faith in Christ.
Hivyo kila mtu atimize wajibu wake.
Therefore, each must done their obligations.
Kiwango cha kushuhudia wapagani kimepungua, badala yake wachungaji wananyang'anyana washirika wao kwa wao. Na hili ni hatari kwa kanisa.
And this is very sad in church.
Inawezekana kabisa ukitimiza wajibu, nikitimiza wajibu,
It's possible if you fulfill your obligation, and I do mine, will bear fruits that needs, and to be an example to be copied, and to live a holy life,
tutazaa matunda yapasayo toba. Uwe mfano wa kuigwa, ishi maisha matakatifu, zingatia tumaini lililo kuu.
and to hold on with the great faith.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Mungu libariki kanisa lake.
May God bless His church.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you very much for listening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa maana hiyo ndiyo iliyopelekea wachungaji kuona kuna umuhimu wa kuongeza maarifa.
On that note, that's why I made the pastor to know that there is importance of adding more knowledge.
Na bahati nzuri pia
And the good thing is,
tunao pia wengine ambao tayari wameanza kujifunza
we have other people who already enrolled to study,
na wengine na wengine, lakini kuna masharti ya kujiunga
and others and others. But there is the condition when you're trying to join, because it is a process.
kwa sababu ni utaratibu wa maisha. Niwapongeze tena watumishi wa Mungu hawa
Let me congratulate the man of God
katika kazi hii kubwa ambayo wameifanya, kutoa muda wao,
for this big work that they completed, to give up their time
kutoa rasilimali zao
and to give up their money
kwa ajili ya kupata elimu.
in order to get the knowledge.
Katika graduation hii tulionayo,
On this graduation that we have,
Mchungaji Polidoro alikuwa anahitimu kwa mara ya pili,
Pastor Polidor was enrolled for the second time,
na pia alikuwa ni mmojawapo ya wanafunzi waliofanya vizuri kwenye nidhamu ya darasa, na ndio maana nimempongeza pia hapa.
and he was among of those pastors who did well, and that's why I congratulate him.
Makofi kwa ajili ya Yesu, kwa ajili yake.
Put your hand together.
Lakini pia kwa wanafunzi ambao ilikuwa ni grupu la mtumishi wa Mungu Adrien,
And for the second group of evangelist or men of God, Adrian,
yeye aliongoza kwa alama nyingi, kwa maana ya kwamba alipata GPA ya 3.8 ambayo ilikuwa ni mwanafunzi wa kwanza katika wale waliohitimu.
he did very well with a very high GPA.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Na chuo kiliweza kuandaa pia tuzo maalumu kwa ajili ya mchungaji Lupande,
And the institute did put together a very,
kwa ajili ya mchungaji Lupande,
for Pastor Lupande,
yes. Na nitahitaja baadaye baada ya kuwa amegraduate.
and I will mention after when he graduates.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Basi kwa wakati huu
Therefore, on this time,
niombe sasa kumuita,
I am going to call.
na wakati ninapomuita
And when I call him,
wale wenye chuki wasipige makofi,
for those who hate, please don't put your hand together.
lakini wale waliookoka watapiga makofi.
But for those who are saved, they can clap their hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Ngoja nisome jina lake maana ngumu gumu kidogo,
I'm going to read his name because it's a bit tough, but it's very holy.
lakini ni jina takatifu. Mwenebito Welia Lupande.
Mwebintu Walia Lupande.
Unaweza kusogea ni kukabidhi cheti chako.
You may come and get your degree.
Makofi mengi jamani.
Put your hand together. Amen.
Asante sana. Kama kuna wale walioandaa maua, ni wakati sasa mnaweza mkampa maua sasa hivi.
Thank you very much. For those who prepare the flower, this is a time.
Wakati huo unaweza ukaimba pambio, sijui mmeseti mziki gani huko.
On this time you can sing a song, I do not know.
Jamani, mnaimbaga kwenye sombe, kwenye graduation sauti hazipo. Bado. Jamani, hakuna mashada?
Shangwe yeye, amina, haleluya.
Huyo mwimbaji katoka wapi huyo? Mbona hiyo sauti sielewi hiyo? Oh, leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Imba leo.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Haleluya. Leo, leo.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Endelea Neema.
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana. Leo leo
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Oh, leo leo
Leo ni siku njema, tutamuona Bwana.
Kutembea, tembea na Yesu, tembea na Yesu tu, ni furaha tu. Kutembea na Yesu, tembea na Yesu tu, ni furaha tu.
Kutembea,
Kucheza, kucheza na Yesu, Yesu tu, ni furaha tu.
Tuchangamke, muda sio rafiki.
Kutembea na Yesu, tembea na Yesu tu, ni furaha tu.
Asante. Asante mchungaji. Asante sana. Bado shekeli zinakuja.
Thank you very much.
Mchungaji alisema usiimbe wimbo wa wokovu.
Amen.
Mwingine anasema nimempa Mungu roho yangu. Asante Mlebinge, huyo anakuja. Asante sana.
Thank you very much.
Naona Papa Juma anajipapasa papasa sijui. Hallelujah.
Hallelujah.
Mchungaji, unaweza kwenda kuketi.
Pastor, you may be seated.
Naona mzigo mkubwa, sijui mama yuko wapi. Asante sana. Amen. Amen. Asante sana.
Thank you very much.
Kabla hajaketi, kwa mujibu wa kanuni za elimu,
Before he's seated, on the principle of the institute,
graduation hasa
the graduation truly is the cap that we wear on our heads.
ni kofia tunayovaa kichwani. Na tendo la graduation
And the process of that graduation,
ni kugeuza kamba.
we must turn the ribbon.
Sasa anakwenda kugraduate sasa.
Now he's going to graduate officially.
Na kwa maana hiyo anapogeuza kamba yake,
Therefore, when he turned down that ribbon,
tutampongeza kwa makofi na vigelegele.
therefore we're going to clap our hands.
Kwa hiyo nitahesabu 1 mpaka 3, alafu atageuza kamba yake.
So I'm going to count 1 to 3, and then he's going to turn it.
1, ishike kamba yako bwana.
1,
2, 3.
2, 3.
Makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana. Asante sana. Asante. Amen. Unaweza kuketi.
You may be seated.
Unaweza kuketi. Mungu awabariki sana.
You may be seated. God bless you.
Kama nilivyosema,
As I mentioned,
kulingana na sisi tunaita wasifu, wasifu ni CV. Kulingana na wasifu wake, curriculum vitae.
Proclam Vitae,
na kazi aliyoifanya
and the work that he completed
na historia ya familia yake,
and the history of his family,
chuo kiliamua
the institute decide,
kwa niaba ya mzazi wake
so on behalf of his father, the work he did
kazi aliyoifanya na kile alichokifanya na yeye
and what he has done it,
kumpa kitu tunachoitwa tuzo ya utumishi wenye uaminifu.
to give him the title of true faithfulness.
Na kwa sababu ilikuwa inaandaliwa na bodi ya wakurugenzi,
And because he was prepared from the board
board of directors.
of directors,
Kwa hiyo nitampa mfano wa cheti hicho,
I am going to give him this title,
alafu muda wa siku chache kitakuwa kimemfikia,
and on few days we're going to deliver the original one.
na tutaomba kwa niaba ya chuo ataweza kukionyesha kanisa,
And on behalf of the institute, he will please show the church,
kwa sababu ni heshima ya mzee wake,
because it's the honor of his father, but for what he has done as well on his life.
lakini na kila alichokifanya katika maisha yake. Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tena nimuite niweze kumkabidhi.
I'll please call you again to give you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo asante, unaweza kwenda kuketi.
Therefore, you may sit.
Kwa lugha nyingine ya Kiingereza
On another word in English,
huwa tunaita certificate of recognition,
we say certificate of recognition, ama cheti cha utambulizi.
yani cha utambuzi, yani cha heshima ya kutambua kazi hiyo aliyoifanya. Sio kazi rahisi mtu kufungua kanisa
It's not easy for someone to open a church to get to where we are today.
mpaka kufika hatua kama hii tulivyo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Unaweza kuona rahisi lakini ngumu sana.
You might think it's easy, but it's very hard.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Lakini pia mzee wake ana historia kubwa sana katika Afrika Mashariki na Kati.
But even his dad has a very big history in Central Africa.
Kwa hiyo tulipoandika wasifu huo,
Therefore, when we wrote this church,
na bodi ikaamua kufanya hivyo.
the board decided to do that.
Kwa hiyo hii ni kama double portion.
So that is a double portion.
Makofi kwa Mungu kwa ajili ya utumishi huo.
Put your hand together for the man of God.
Jambo linalofuata kabla ya mwisho,
And second to last,
nimwalike ndugu, sasa na yeye ana jina gumu kidogo,
I will welcome another.
Papa na kombo nayo, anaitwa Adrien
It's called Adrian
Mangituka Matadi.
Mangituka Matadi. Put your hand together. Makofi, makofi.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Sina hakika kama aliwaonyesha.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Kama subiri bwana, subiri bwana. Ukisindikiza bwana harusi ndio raha yake. Si unaona maua hayo mama Kijacho anakuletea. Kama kuna mtu ana zawadi ana maua, basi ni wakati wa kumpongeza.
This is a time to come and congratulate him.
Karibu. Namuona mama.
Flowers.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Amen. Wao walikuwa wamesha graduate, lakini kwa heshima pia ni vizuri kufanya hivyo.
They already graduated, but for the honor, it's good we do it. Amen.
Asante sana.
Thank you very much.
Asante.
Thank you. You might be seated.
Na mwisho
And lastly,
nimkaribishe
I welcome
mchungaji kiongozi ambaye yeye alihitimu kwa ngazi ya pili ambayo ilikuwa ni shahada yake ya pili,
our senior pastor who completed the second parts,
Mchungaji Polidoro Fofana Musiwa.
Pastor Polidor Fofana Musiwa. Amen.
Makofi kwa Yesu kwa ajili yake.
Put your hand together. Hallelujah.
Kama kuna watu wana maua, zawadi.
Flowers and gifts.
Yes, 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 yes.
Amen. Amen. Amen.
Jonathan na yeye amekuja. Amen. Amen.
Amen.
Naona mjukuu na yeye anakuja. Mama mkwe anakuja. Amina. Jamani, hebu muulize jirani yako, wewe mbona ucheki?
Ask your neighbors why you not smiling.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Baada ya hapo,
After that,
amen.
amen.
Asante sana.
Thank you very much.
Wao zile tuzo zao nilizotaja walishapewa na wanazo.
They already received their
Amen.
degrees and everything.
Zile special awards wameshapewa na wanazo.
Those special awarded, they received and they have it.
Hatua inayofuata, ninaomba kanisa zima tusimame, lakini wao watatu watapiga magoti mahali pale walipo,
The second thing, I want the whole church to stand, but those three, they will go on their knees where they are,
alafu tutaomba kwa ajili ya utumishi.
and then we're going to pray for this service.
Bwana awape roho ya kushirikiana pamoja
May God give them a spirit of godliness
na roho ya kujituma na kulitumia kwa halali neno la Kristo.
and to continue to use the word of God in the name of Jesus.
Ninavyoomba kweli, najua wasiki yale yaliyo mema kwangu, najua wayafa katika shida wewe waweza kunilipia wani chukua mimi na masumbuko. Tunaomba roho ya ushirikiano, tutaomba roho ya unyenyekevu, roho ya kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu
We're going to pray for the spirit of godliness, the spirit to do the God of God in faithfulness, without pride, without pride.
na bila majivuno, bila kiburi. Elimu si kitu bila Roho Mtakatifu,
The knowledge is nothing without the Holy Spirit.
na unyenyekevu ndio kitu cha msingi.
And the humbleness is the most important.
Mungu huwainua wanyenyekevu, wapinga wenye kiburi.
God lifts those humbleness and despise those.
Lakini kuna changamoto nyingi zinawakumba wachungaji na familia zao.
But there's so many challenges that come to pastors.
Tamka neno la ulinzi kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa.
Proclaim the word of protection for these servants.
Walitumie neno la Mungu kwa viwango vya kujilia watu na kubadilika maisha yao.
To use the word of God beyond measure.
Kwa niaba yangu, onyosha mkono wako kwa kuwaelekea,
On my behalf, lift your hands toward them and speak a word.
alafu tamka neno. Twende pamoja, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa.
Let's pray. Asante.
Sante kwa ajili ya neema yako juu yao. Sante kwa ajili ya maarifa walioyapata. Wayatumie vizuri kama Paulo alivyomwambia Timoteo. Wayatumie vizuri kama Priscilla na Akila walivyomwambia Apolo, kama Paulo alivyojifunza kwa mitume, kama Kristo ulivyowafundisha mitume, kama ulivyosema wewe mwenyewe, yale unayosema umeyatoa kwa Baba, kwa kuwa yale yaliyo yako ni ya Baba pia. Bwana, wawezeshe kuenenda sawasawa na maadili, kuenenda sawasawa na nguvu zako. Wanie mamoja. Tunaenda kinyume na kila roho ya majivuno, roho ya kiburi, roho ya kutokushaurika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape neema ya kuwasikiliza watu wanaowaongoza. Wape roho ya huruma, wape roho ya upendo, roho ya kushikamana. Uwalinde, uwalinde dhidi ya changamoto mbalimbali za kitumishi. Watumishi wanapitia changamoto mbalimbali dhidi ya familia zao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliongoze kanisa hili katika viwango vya kitakatifu, kwamba huu ni mwili wako na sio mali yetu sisi wenyewe. Asante kwa kuwa Bwana wewe ni mwema. Achilia Roho wako Mtakatifu awaongoze, ayatumie maarifa haya kwa usahihi, ili kwamba kanisa lako likuwe katika viwango hadi viwango. Unapowakumbuka Bwana, likumbuke na kanisa lako pia. Asante kwa ajili ya mchungaji Polidoro, asante kwa ajili ya mchungaji Lupande, asante kwa ajili ya mtumishi Adrie na wengine ambao walioko mahali hapa.
Watumishi wa Mungu, wainjilisti na wachungaji wengine. Lakini Bwana tunawaweka wote mikononi mwako, uwawezeshe na kuwafanya kuwa kitu kimoja, na pendo lako lipate kudhihirika. Bwana Mungu akuongoze, Bwana Mungu akubariki, Bwana akuangazie nuru yake, Bwana akubariki uingiapo utokapo, uketipo, inukapo, ulalapo, uamkapo. Bwana akubariki kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Jua la haki la neema likuangazie. Bwana aguse malango yako, aguse uzao wa tumbo lako, mipango na malengo yako, maono ulio nayo, akupe utumishi uliotukuka wa uaminifu na kujitoa kwa ajili ya mwili wake. Akuondolee mabaya yote, akuondolee majivuno, akuondolee kiburi, akuondolee majigambo. Uwe mnyenyekevu na mwenye kulitazama kusudi la Bwana. Hata Bwana Mungu Mwenyezi anapomwamuru mwana wake kuja kulichukua kanisa, umzalie Bwana matunda yapasayo toba. Bwana asante, tunakabidhi mikononi mwako tukiamini kila kilicho mikononi mwako kamwe hakiwezi kupokonywa na shetani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu.
Put your hands together for Jesus.
Wakati huo
This time,
niwakaribishe Ebeneza kwa ule wimbo ambao walikuwa wameandaa, na baada ya Ebeneza kumaliza wimbo wenu wa kuimba, hamta ondoka hapa kwa sababu kutakuwa kuna picha mbili tutapiga, alafu mchungaji atakuja kuhitimisha kwa ajili ya siku ya leo. Poleni, tunaweza tukawa na ongezeko kama la dakika 10 tu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibuni Ebeneza.
amen. Welcome, Ebenezer.
Makofi kwa Ebeneza jamani.
Put your hand together for Ebenezer.
Kumbe walikuwa wamebania maua wana jambo lao. Tumejua siri.
Tutavikwa taji, tutavikwa taji, tushindane kwa kupiga mbio wa Kristo, tutavikwa taji. Usidharau elimu, elimu haina ukomo. Mbarikiwe watumishi wa Mungu kwa kuzifuata ndoto zenu. Usimdharau elimu, elimu haina ukomo. Mbarikiwe watumishi wa Mungu kwa kuzifuata ndoto zenu. Kaza mwendo mchungaji,
Lupande
kaza mwendo mchungaji,
Polidoro
kaza mwendo mtumishi,
Adrie
tutavikwa taji. Kaza mwendo mchungaji,
Lupande
kaza mwendo mchungaji,
Polidoro
kaza mwendo mtumishi, Tushangilie, tuimbe, tuimbe tushangilie, tuimbe, tuimbe tushangilie, tuimbe, tuimbe tushangilie,
Heshima na utukufu kwa Bwana.
Tuimbe tushangilie,
Tuimbe, tuimbe,
tuimbe tushangilie, tuimbe, tuimbe tushangilie,
Heshima na utukufu kwa Bwana.
Tuimbe tushangilie,
Heshima na utukufu kwa Bwana.
Tuimbe tushangilie,
Tucheze, tucheze.
Tucheze tushangilie,
Tucheze, tucheze.
Tucheze tushangilie,
Watumishi wa Mungu wamehitimu.
Tucheze tushangilie,
Watumishi wa Mungu wamehitimu.
Tucheze tushangilie,
Tucheze, tucheze.
Tucheze tushangilie,
Tucheze, tucheze.
Tucheze tushangilie,
Watumishi wa Mungu wamehitimu.
Tucheze tushangilie,
Watumishi wa Mungu wamehitimu.
Tucheze tushangilie, tucheze.
Tuimbe, tuimbe,
Tuimbe tushangilie,
tuimbe, tuimbe. Heshima na utukufu kwa Bwana. Heshima na utukufu kwa Bwana. Tuimbe, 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 tuimbe. Heshima na utukufu kwa Bwana. Heshima na utukufu kwa Bwana. Tucheze, tucheze.
Tucheze tushangilie,
Tucheze, tucheze.
Tucheze tushangilie,
Watumishi wa Mungu wamehitimu.
Tucheze tushangilie,
Watumishi wa Mungu wamehitimu.
Tucheze tushangilie,
Tucheze, tucheze.
Tucheze tushangilie,
Tucheze, tucheze.
Tucheze tushangilie,
Watumishi wa Mungu wamehitimu.
Tucheze tushangilie,
Watumishi wa Mungu wamehitimu.
Tucheze tushangilie, tucheze.
Asanteni sana, asanteni sana. Tusije tukajenga vibanda hapa, ingawaje Ebeneza walitaka kunisahau. Mama Mbembe ndio kabisa kanisahau leo. Haleluya! Ni raha sio raha? Ni raha sio raha? Amen. Mchungaji Lupande leo kasahau saa leo. Amen. Sasa naomba viti vinne haraka vikae hapa mbele.
Now let's get four chairs here, please. Four chairs.
Alafu niombe Vena, niombe Baba Dina, niombe Mchungaji Emmanuel, Mwinjilisti Juma, Mzee Jonathan watasimama nyuma yetu, naomba waje haraka. Visogeze mbele kidogo kwa sababu baadaye Sawa sawa, hapo hapo.
And the following people, please come to the front.
Mnaweza kuketi sasa. Mchungaji Lupande kaa right, anafuatia.
Hapo. Tafuata Mchungaji Polidoro, alafu kamanda utakaa left huku. Utakaa left huku. Left, left, yes. Mzee Jonathan ameshakuja? Asante. Sasa wakitoka hawa wake wa wahitimu watasimama. Sasa Mama Adrias sijamuona leo. Haya. Alafu tutamaliza na Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, sasa wapiga picha mapaparazi msichukue muda. Sio zile pozi za Afrika mtu unapiga picha mara unakaa namna hii. Viti. Niseme na washukuru sana kwa uvumilivu wenu. Mungu awabariki. Mungu awabariki, na nitaendelea kuwaombea na utumishi mwema, na tutaendelea kujenga ufalme wa Mungu. Wasimame. Ngoja. Sasa wakisimama ama watasimama. Wapiga picha vipi? Utaalamu huo unaelekea? Nyinyi mtasimama huko eh? Kwa hiyo wahitimu wasimame.
Sasa shemasi, mbona unasema wahitimu mie na mie ni mhitimu bwana? Haya. Wakae ama wasimame? Wataalamu wa picha wanasema msimame. Yaani mkisimama hapo, muangalie huku tu. Yes. Hapo vipi? Wasogee nyuma kidogo au? Ya kwanza iwe kwanza ya wao, alafu mimi nitamalizia. Sawa? Lakini hii ndio inakaa vizuri zaidi. Makofi kwa Yesu. Mungu awabariki sana na nawapenda.
May God bless you, and I love you.
Nitasafiri saa 12 ya alfajiri kurudi nilikotoka,
I'll be traveling at 6 a.m. in the morning.
na kama alivyosema mchungaji,
As the pastors mentioned,
Bwana akitupa neema
God give us grace.
itakuwa kama ilivyo alivyosema.
Will be as he said.
Ingawa kuna huduma muhimu niliandikiwa tangu mwezi wa 7
Even though there is a special request I was asking in July to
kuzindua kanisa na madhabahu mahali fulani. Yaani walischedule tangu mwezi wa 7 kwamba Christmas hii nizindue kanisa na hiyo madhabahu Christmas hii.
the schedule since July that I should be there for Christmas.
Kwa hiyo bado chuo akija nipa mustakabali ulionyooka zaidi, lakini naamini kila kitu kitakwenda kama ambavyo nimekusudia.
I believe everything will go accordingly.
Kwa hiyo tuzidi kuombeana.
Therefore, continue to pray for each other.
Lakini bado nipo kwa siku chache tu, sio hapa Colorado, hapa Marekani.
I'll be here in America just for few days.
Bado tuko pamoja.
We still together.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Safari sio kifo.
The travel or the journey is not death.
Karibu mchungaji umalizie kipindi.
Welcome, Pastor, to close.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Tusimame basi, tunashukuru kwa uvumilivu, tunashukuru kwa kututia moyo.
Let's be on our feet. We thank you for your humbleness and for continue to encourage us.
Bwana Yesu, Mungu muumba wa ardhi na mbingu, tunaliacha kanisa mikononi mwako, maana maandiko yanasema kilicho mikononi mwako hakuna anayeweza kukikunyang'anya. Bwana Yesu Mungu wetu, tunaomba ulinzi wako, utembee nasi. Si kwamba tunaomba tu tuvushe mwaka, lakini tunaomba utembee nasi katika siku tunazobaki nazo chini ya jua. Katika jina la Yesu Kristo, kulingana na neno tulilolisikia Bwana, tunahitaji Mungu kuziishi benefit za kuwa Mkristo tukiwa chini ya jua na baadaye tuishi uzima wa milele. Asante kiongozi na mwamba wetu, matumaini na mtegemeo. Acha tutembee kama watu ambao tuliochaguliwa tukatengwa na ulimwengu kwa ajili yako wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Masia Yesu, tunapotoka ututangulie tukufuate, jeshi la mbinguni lituzunguke na kutulinda. Tunaweka mwalimu wetu katika vitanga vya mikono yako, safari yake yote. E Mungu wangu, ukapate kuiongoza. Maandiko yanasema katika moyo wa mwanadamu mna mipango mingi, lakini kusudi la Mungu tu ndilo litakalosimama. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, Masia, tunaomba na kushukuru. Amen. Tusalimiane, twende na amani ya Yesu Kristo.